Poleni sana, poleni sana, pole kabisa. Hiyo ni mbaya, ni hatari. Na unajua mnaelezwa, kuna watu ya pikipiki hapa, watu yangu ya boda, tafadhali please, please, jaribuni tu kufuata sheria tu tafadhali, nawaomba, mimi nawajua sana na nyinyi ni watu yangu, lakini saa ingine mnatoka nje ya utaratibu wa sheria vile imewekwa, na hata waendeshaji wa magari ni hivyo tu.
Nataka kuwasihi sana tuzingatie sheria za barabara, tuzingatie usalama barabarani. Kama wewe ni mwendeshaji wa pikipiki kama wajana, lazima ukuwe na helmet, lazima ukuwe na reflective jackets, especially usiku ndio other road users waweze kukuona. Pia kama wewe ni mwendeshaji gari, lazima uendeshe gari vile inatakiwa. Kama ni hapa mteremko, usiendeshe gari kwa kasi. Tunaomba sana. Ya tatu, watu wawache kunywa pombe wakiendesha gari, sababu most of these accidents are due to human error. So mkizingatia hizo sheria za barabara, niko na hakika kwamba tutapunguza ajali za barabara.
It's a very, very unfortunate accident. And at this point in time, I would want to urge all road users, and I mean all road users, be it a pedestrian, a pedecyclist, a boda boda rider, a tuk-tuk rider. You also have tractors, matatu operators, private vehicles, long distance drivers, to exercise extreme caution on the road. The rate at which we are losing our people is not something you can be proud of. And this thing is manageable. Like the county commissioner said, most accidents that happen are preventable if only the drivers take more responsibility when they are driving on the road. The last night incident could not have happened. And if the driver had used a common sense, approaching this descent, whether there are people on the road or not, he should have at least checked his speed, because he was driving down at a reasonably slow speed. We could have avoided all this. We will continue our enforcement.
Na kwa niaba ya serikali nataka tuseme pole sana kwa wale ambao walinusurika, wale wangali hospitali, familia zao. Tunasimama pamoja na wao kwa maombi, tukiomba kwamba Mungu aweze kuwatia nguvu, wapone ili warejee nyumbani. Pia tunataka tuseme pole sana kwa yale jamii ambao walipoteza wapendwa wao. Maana sisi kama serikali tuna huzuni kwamba tunaweza poteza idadi kubwa kama hiyo mara moja. So tumepoteza sana kama serikali, na tunataka tutoe pole zetu kwa niaba yetu sisi, kwa niaba ya Mheshimiwa Lusaka na kaunti mzima. Tunasema pole kwa hizo jamii, na tunasema sisi kama serikali tutasimama pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Lusaka amesema kwamba serikali yake itashughulikia malipo ya wale wote ambao wamekuwa admitted katika facility hii yetu ya Webuye. Kwa hivyo mheshimiwa atashughulikia, na pia wale ambao walipoteza watu wao kwa njia moja ama nyingine, kama serikali tutaona vile tutasimama na wao.
Kale kanjia ka kuingia kwa siku hii gari inateremka na boda anafika hapo, naona ana cross kama singekuwa na ana cross kabisa. Sasa hapo ni mteremko, mtu wewe unateremka na Sasa nikisema nishike breki hao wangenigonga na nyuma, na nikisema nilishika niingia. So hiyo place naomba inaweza rekebishwa, hiyo junction imeua watu wengi sana. Apart from hapa, hiyo nayo imeua excess na inaweza kosi.
This one? Ama this one?
Huyu pia ni accident victim.
Oh,
Hao wote wako hapa kwa hii room.
Ni accident, eh?
Ni accident victim.
Kuona hali iko namna gani, na pia tuambie kwamba sisi ilitokea kwa ghafla, hakuna mtu alitarajia.
Yaani kwa viatu kuna zenye ziko mbili, kuna moja Oe, Mungu wa Israeli.
Kwa niaba yetu na kwa niaba ya county government, gavana amesema yeye na serikali ya county pia. Nani amewaita hapa?